Karibu mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi kino, kipindi aula, kipindi cha Darasa Huru la Kiswahili, naye mwalimu wa ulimwengu. Asalamu alaikum popote mlipo, Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Kristo. Leo hii kuna methali moja ambayo ningependa tuweze kufunzana, manake ukijua hili na lile haulijui. Methali ya leo inasema kwamba mchunga haziki. Mchunga haziki. Mchunga au mchungaji, huyu ni mtu ambaye huangalia mifugo machungani, huangalia mifugo machungani, ama kule kunako wanyama wanapokwe ama mifugo waendapo ama waendako kula nyasi. Sasa mchunga haziki ina maana kwamba panapo fariki mfugo mmoja, faima kondoo, mbuzi au ng'ombe, huyo mnyama hazikwi machungani. Utapata kwamba mara nyingi huyu mchunga anambeba mfugo huyo hadi nyumbani ama mafungiani. Sasa hiyo anafanya na maana kwamba anaelewa ugumu wa ufugaji ama ugumu wa kufuga. Hafanyi kwa kutoelewa, anaelewa ugumu wa kufuga au ufugaji. Utampata mara nyingi amembeba ama amebeba ule mfugo mabegani na kuelekea wapi pamoja na mifugo wengine kule nyumbani. Sasa methali hii katika jamii hutukumbusha kwamba tusiwe watu wa kuharibu vitu ambavyo vina faida. Kuna rasilimali nyingi sana katika jamii zetu ambazo hazitumiki ipasavyo, na hii hutokana na kutoelewa faida ambazo zinatokana na rasilimali hizi za jamii. Tunatumia rasilimali nyingine visivyo, tunazitumia katika njia ambayo si nzuri, ambapo utapata mwisho wa siku tunapata hasara katika jamii. Mifano ipo mingi tu, mifano ni mingi. Sasa tunakumbusha, tunaposema uneni huu kila mara, inatukumbusha ama unatukumbusha kwamba tusiwe watu wa kuharibu vitu, licha ya vitu hivyo kuwa na faida. Tuwe watu wa kutumia vitu kiustaarabu, tukiangalia ni faida gani zaidi ya hasara. Huyu mchungaji ama hata mchunga, mfano mwingine, iwapo kutakuwa na mnyama ambaye amechinjwa kwa ajili ya labda pengine kwa karamu fulani, utapata kwamba kuna katika ile shughuli kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kuchukua ile nyama, wengine wanatumia visivyo, wanaharibu. Napata nyama nyingine imeoza na kuozeana pembeni mle vichakani, nyingine imepewa mbwa, pasipo na kuelewa umuhimu wa unyama. Lakini utapata kwamba huyu mfunga amebeba nyama yake, ameitumia vizuri. Hautampata anatumia nyama ile kwa kuharibu. Kwa nini? Anaelewa umuhimu wa ama faida kutokana na ile nyama. Hataharibu, ataila kwa ustaarabu, ataiweka hata kama hawezi akamaliza kwa mkupuo, ataiweka, ataihifadhi vizuri ili kaweze kumsaidia siku za halafu. Basi katika jamii kuna vitu vingi ambavyo rasilimali nyingi ambazo zinahitaji zitumiwe kwa umakinifu sana, ili mradi tuweze kuona faida zake.
Tusiwe watu wa kuharibu mazingira. Manake unapoharibu mazingira leo hii, kesho mazingira yatakuharibu. Hutaona faida. Manake faida za kutunza mazingira zipo nyingi sana. Lakini unapoharibu yale mazingira, hutaweza kuona faida za utunzaji wa mazingira. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, na kukumbusha siku ya leo, hapo nyumbani ama katika hiyo jamii yako, kuwa mtu wa kutunza kitu. Usije ukaharibu kitu. Manake ukiharibu ni muda mfupi tu kitakuharibu. Umepata? Mchunga haziki. Basi mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeelimika zaidi ya ulivyokuwa kabla. Chini ya kiwambo chako kuna viungo vyangu vya kimtandao ama kurasa zangu za kimtandao, tukianza na TikTok ambapo kuna ukurasa wangu wa TikTok ambapo ni Mwalimu wa Ulimwengu. Unaweza ukalike, ukacomment na hata vile vile ukaweza ukashare ili mafunzo haya yakaweze kufikia wengi. YouTube na chaneli yangu, chaneli nzuri sana, chaneli murua, inazagaa na kuenea kote. Unaweza pia ukanifuata pale ukasubscribe na ukacomment na pia vile vile ukashare. Pale Facebook unaweza nifuata Mwalimu Dennis Mwima, tunaweza tukatagusana moja kwa moja na tukaweza kuelimishana. Basi sina budi ya kuweza kukuja jamvi la leo hadi tutakapopatana tena kwenye darasa huru la Kiswahili. Mimi nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima, mwalimu wa ulimwengu. Hadi tutakapopatana.